Familia ya Mungu, habari za wakati huu na karibu katika segmenti ya maajabu ya uumbaji kupitia chaneli yetu ya Nguvu ya Upashanaji Media, kifupi U Media. Kusubscribe na kubofya ama kubonyeza kialama cha kengele mbele ya neno subscribe ndiyo mpango mzima wa uinjilishaji, ukijumlisha na vikorombwezo vingine kama kulike na kushare taarifa hii katika magrupu ama mitandao mingine ya kijamii, sanjari na kuacha komenti yako, utakuwa umewini kinoma noma, au unasemaje mwanetu? Naitwa Uncle Tom Mpanji, tusafiri sote katika segmenti hii inayozungumzia maajabu ya uumbaji na wajibu wetu wa kutunza na kuhifadhi mazingira, nyumba ya wote, kwa manufaa ya kizazi cha sasa na kijacho. Leo tuzungumzie ama tuuzungumzie mti wa asili wa matunda maarufu kwa jina la mbula, ambao nimebahatika kuuona mkoani Ruvuma na mkoani Songwe. Na unapozungumzia mkoani Songwe ni kule maeneo ya Mbozi Mbozi huko, na unapozungumzia mkoani Ruvuma ni katika maeneo ya mji wa Songea, maeneo ya Matogoro Matogoro kule unapokutana na masuku ya matunda aina masuku, wengine wanaita makusu, na matunda mengine kama madonga, lile tunda gumu lile mithiri ya lungu la chuma, madonga kama unayakumbuka, basi ndiyo mbula inakopatikana huko. Ni mti ambao matunda yake yanaliwa, nami nikiwa ni miongoni mwa wale waliowahi kula matunda haya yenye ladha tamu sana na mti wa mbula enzi ya utoto. Mti huu unao faida nyingi, mojawapo ni karanga kwa ndugu zetu kutoka bara la Asia. Ndugu zetu Wahindi wamekuwa wakizitumia sana, na ninaambiwa kuwa ni gharama kubwa kwa bei ya karanga zinazotokana na matunda ya mbula. Zinapatikanaje karanga? Zinatokana na tunda la mbula. Ni kwamba baada ya kula tunda lake linabakia peke ama kokwa gumu sana, ambalo ukilibangua kwa kutumia kitu ama kifaa kizito kama jiwe ama nyundo, ndipo unakutana na mbegu iliyopo ndani yake ambayo ukiitafuna unakutana na ladha kama ya karanga yenye mafuta. Faida nyingine ya mti wa mbula tunaambiwa na wataalamu wa tiba asili kuwa majani yake, magamba na hata miti yake ama mizizi ni tiba ya maradhi mbalimbali katika mwili wa binadamu, ikiwemo kusafisha nyota, tiba kwa wanawake wenye changamoto ya matatizo ya uzazi ambao hawajawahi kupata mtoto na kadhalika. Kwa hiyo familia ya Mungu, tuendelee kuyatunza mazingira ili yaendelee kututunza. Ukiuona mti huu na mingine mingi, tuitunze ili nayo iweze kututunza. Ninakushukuru kwa kuambatana nami katika segmenti ya maajabu ya uumbaji kupitia chaneli yetu ya Nguvu ya Upashanaji Media, ya kifupi U Media, ukiwa nami Uncle Tom Mpanji. Sio dhambi wala makosa kukukumbusha kusubscribe na kubofya ama kubonyeza kialama cha kengele mbele ya neno subscribe, kulike, kushare na hata kudondosha comment yako kufuatia taarifa hii unayoipitia muda huu. Ninakubali na kuwaheshimu watazamaji na wafuatiliaji wangu kwa sapoti yenu kubwa inayonisukuma kujituma bila kujibakiza kuwaletea habari njema zenye ladha tofauti tofauti, na ninawaahidi kuhakikishia hamtachoka kufuatilia Upashanaji Media. Asante.